Monaki mchanga kwa kiburi akafungua dirisha na akaangalia ndani. Alitaka kujua jinsi wafuasi wa kike walivyokuja hekaluni kuomba watoto, lakini kwa kushangaza, kila wakati mtu alimaliza maombi yake ya mtoto, monaki angekufa. Hadi wakati huo, wamonaki 10 walikuwa wameuawa. Hata hivyo, sababu ya kifo chao ilibaki haijulikani. Mara moja, monaki mchanga alishuhudia eneo la uhalifu kwa macho yake mwenyewe. Aliamua kutatua siri hii. Siku ya pili, alitazama kwa uangalifu wafuasi wa kike waliokuja hekaluni kuomba watoto. Kaka yake mzima alizuia tabia yake ya jeuri mara nyingi, lakini kwa kushawishiwa na udadisi, bado alienda nje ya dirisha na akaangalia. Wakati muhimu, abati alionekana na akamkatiza. Monaki mchanga sio tu alikemelewa, bali pia alipigwa mara 40 kwa fimbo. Saa 5 baadaye, wamonaki kadhaa walichukua mwili wa kaka mzima nje ya chumba. Kisha akaja yule mfuasi wa kike. Alionekana kutoridhishwa na wamonaki hapa. Alidai mtu mwenye nguvu zaidi. Monaki mchanga akawa na shaka zaidi juu ya siri ndani ya chumba. Usiku huo, abati alimsaidia kupaka dawa. Monaki mchanga akachukua nafasi kumuuliza kuhusu siri ya hekalu. Abati mara moja akawa mkali. Alisema monaki mchanga angeelewa alipokuwa mkubwa, lakini lazima asichunguze bila idhini kabla ya kukua. Monaki mchanga alilazimika kutazamia kukua haraka. Alitaka kufunua ukweli. Siri ya hekalu iliendelea kwa miaka mingine 10. Katika miaka hii 10, wafuasi wa kike wengi zaidi walikuja hekaluni kuomba watoto, na idadi ya wamonaki waliokufa kila siku pia iliongezeka ipasavyo. Hali katika hekalu ghafla ikawa ya kutisha. Siku hii mmonaki mmoja alikimbilia kwa mmonaki mchanga. Alisema abati alikuwa na jambo la kujadili naye na ukumbi mkuu wa hekalu. Mmonaki mchanga alihisi hofu na msisimko moyoni, kwa sababu hatimaye alikuwa na nafasi ya kujua siri hiyo. Lakini alipofika ukumbini mkuu, abati alimkabidhi kifurushi na akamwambia aondoke hekaluni milele. Mmonaki mchanga alikuwa karibu kuuliza maswali, lakini abati alimtishia kwa maisha yake. Bila budi, mmonaki mchanga alilazimika kutii, lakini kwa kweli hakuwa na nia ya kuondoka. Badala yake, alienda nje na akabadilisha kuwa mavazi meusi. Alifanya hivi ili kurudi tena hekaluni kwa siri na kuchunguza ukweli, lakini utambulisho wake kwa bahati mbaya ulifunuliwa na mfuasi wa kike na abati.